Wakazi wa kijiji cha Dondwe kilichopo wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani wameelezea masikitiko yao ya kuzuia kutumia barabara ambayo wamekuwa wakiitumia kwa muda mrefu kupita mara baada ya barabara hiyo kupitiwa na kambi ya Mvuti inayomilikiwa na jeshi la magereza ambalo inadaiwa liliwakuta wananchi wakiitumia barabara hiyo. Wametoa malalamiko hayo wakati wa mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni uliofanyika katika kiwanja cha mpira cha Dondwe,
Halmashauri yetu inashindwa kukusanya mapato kwa uzuri kupitia vyanzo vilivyoko Dondwe. Lakini pia kijiji chetu cha Dondwe na kijiji cha Dondwe Milanzi kinashindwa kupata mapato yake ya vijiji kwa sababu ya mambo ambayo yanatuandama. Na jambo kubwa ni uwepo wa zuio la geti la magereza pale magereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya mambo tumeyazungumza kwenye baraza la madiwani, tumemzungumza kwa mkuu wa wilaya, amehangaika sana Mheshimiwa DC. Amefanya vikao nadhani vya muunganiko wa wilaya mbili hizi za Ilala na Mkuranga, lakini bado ilikuwa shida. Ninaamini na imani yangu uwepo wako leo utakuja kutanzua jambo hili. Lakini sambamba na hilo, ninakuomba kwanza utusaidie kufungua, lakini pili tukuombe sasa, tukifungua ile barabara pale, kama utakubali, maana yake tunakwenda kuruhusu malori yapite katikati ya mji wetu.
huku mbunge wa jimbo hilo la Mkuranga Abdallah Ulega akipata nafasi ya kutolea ufafanuzi swala hilo.
Kijiji cha Dondwe na gereza la Mvuti hili, kijiji cha Dondwe ni kikongwe, gereza limetukuta. Kweli si kweli jamani? Gereza limetukuta tukalipokea. Tumeishi na maafisa wengi sana, wengine wamestaafu wameishi hapa hapa, wengine wakaoa na wakaolewa. Kweli si kweli jamani? Haya ya leo ya kuzuiana njia ni mapya.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni anazungumza na wananchi waliokusanyika katika mkutano huo wa hadhara na kutoa majibu ya serikali.
Ni marufuku kwa wananchi hawa na wengine wote wanaotumia njia hii kusumbuliwa. Wananchi hawa waendelee kuacha wafanye shughuli zao kama ilivyokuwa wamefanya toka miaka hiyo, kwa kufuata misingi ya nini? Ya sheria. Hatusemi kama atoke mwananchi ende akafanye kilichokuwa kistahiki aachiwe. Sina maana hiyo. Atakayevunja sheria, sheria itachukua mkondo wake, si ndio? Lakini kama kuna mwananchi anapita anafanya shughuli zake, msimsumbue. Ni kweli tunakubali kwamba malori yale ni makubwa, yakipita pale katikati yataathiri barabara kwa muda mrefu. Tunakubali kwamba tunahitaji kuhakikisha hali ya usalama wa maeneo ya magereza unalindwa, hatukatai, na kuna hata mtu mmoja anakataa hapa, kweli sio kweli? Lakini lazima tutafute njia ili shughuli ziendelee, na mnajua ile njia ambayo tulikuwa tunaitumia imeharibika, haipitiki, na hata tukitaka tuitengeneze leo hii itachukua muda na itakuwa na gharama kubwa, si ndio jamani? Kwa hiyo hili katika hili naupongeza jeshi la magereza, naupongeza kwamba wameridhia eneo lao la upembezoni pale walitoe ili tumike katika njia kama njia. Kwa kipindi hiki ambapo nimepata taarifa kwamba wenye malori wamekubali kutengeneza ile njia ipitike vizuri, kwa kipindi hiki cha miezi 6 mtakuwa mnatumia njia hii ya katikati.